Wanaokaa katika maeneo tambarare kuhamia maeneo ya nyanda za juu kufuatia mvua za El-Nino zinazotarajiwa kunyesha mnamo miezi ya Oktoba hadi Desemba. Mkurugenzi wa idara ya hali ya hewa nchini Constance Okuku alisema Konoin, Sotik na sehemu za Bomet Mashariki pia zinaweza kukumbwa na maporomoko ya ardhi. Akizungumza na wanahabari katika mji wa Bomet, Okuku aliomba serikali ya kaunti hiyo kuanza kuandaa njia za maji, akisema sehemu kubwa ya kaunti hiyo itakabiliwa na mvua zaidi ya kawaida.
However, the short rain season starts in October, November, December. Therefore, most of these events of flooding, heavy rains, thunderstorms and lightning, mudslides are going to have their peak in November and December months. That means that we need to prepare ourselves. That means we have to unblock the water paths. That is, the drainage system must be clear. And the decision starts from individual. If where you stay, you see water flood and come into your house, this time you now need to look at that, see how you can divert that and be able to be prepared. And then we move from individual to institutions up to we reach to the county government.
Serikali ya kaunti ya Kilifi pamoja na washikadau wengine katika kaunti hiyo wameanza kuweka mikakati ya kukabiliana na athari za mvua ya El-Nino. Serikali ya kaunti hiyo itaanzisha kituo kikubwa cha kukabiliana na majanga pamoja na kudhibiti athari za El-Nino, haswa kwa wakazi ambao wanaishi kando kando ya mto Galana. Wakazi wameshauriwa kuwa waangalifu na kujipanga vilivyo, huku wakiwataka watunza mazingira ili kupunguza athari za mabadiliko ya hali ya anga.
Tutaanzisha kituo kikubwa pale Matsangoni cha kudili na majanga, moja ikiwa ni kujipanga vile tutaweza kudhibiti El-Nino, hasa wale wanaoishi kando kando ya mto kama kule Galana. Vile vile kumekuwa na ajenda ya mambo mingi ambayo yanaendelea katika nchi yetu hii, lakini mimi nataka kusema tu kwamba mabadiliko ya tabia nchi ni ya kweli na situfanye mchezo tu.
One of the main things is that we want to work with the grassroots people who are affected by climate change. And in this case, we want to look at the community that are in this coastal livelihood. We want to work with them because they're the one that is affected so much. And in this also, we are going to work with schools. We are going to work with groups. We are going to work with young people. Key to the thing is that the young people, we give them chance to participate in designing the solution to the climate change.
Idadi ya watu wanaojitokeza kupimwa virusi vya HIV na kutumia dawa za kupunguza makali ya virusi hivyo inasemekana kuongezeka katika eneo la Pwani. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa mradi wa USAID Stawisha eneo la Pwani, Patrick Oyaro, idadi hiyo imeongezeka kufuatia